Kenda ndukae
Bali upate uzima wa milele.
ni kana withe na thayu utathela.
Mtu wa Mungu, hakika ukimpenda Mungu
Mundu wa Ngai niguo kana we wenda Ngai na wamuthengea Ngai.
na ukimkaribia Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu alitupenda
Biblia yasya atii kana Ngai niwatwendie na
na atakupigania
Huko kwa jua
akakukitia
na atakushindania.
haitakuwa inaonekana.
na akausindania
Haitakuwa inaonekana.
Jioni ya leo, mahali ulipo, tunapoleta Injili, jua ya kwamba Mungu
na wiyoni ma umunthi pala wi twithiete ndeto ya Mwĩai
Nitasimama pale ama
anakupenda.
manya kana Mwĩai nukwendete
niende pale.
Ndio maana uliweza kufika siku
Shida sasa ni
na nikyo
ya leo
kuface hivi.
kitumi uvikie muthenyanĩ wa ũmũnthĩ
kuona siku mpya.
Nitajua vile najipanga.
wona muthenya mweũ ti kawaida
Sio kawaida, inagharimu mkono wa Mungu,
Pangwa tena naweka testing.
ikuite kwoko kwa Mwĩai
inagharimu neema ya Mungu.
Fanya testing.
ikuite tei wa Mwĩai pala wi
Mahali ulipo, kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaanza injili ya siku ya leo.
kwa ivinda ite yasa twitha tutiambia utavany'a wa ũmũnthĩ withe na ngoo ya kwĩtĩkĩla na niwe Mwĩai nũkũkũathima.
Uwe na moyo wa kupokea, na hakika Mungu atakubariki. Maana Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Isaia 54
Nũndũ Biblia yasya atĩĩ ivukuni ya Isaia 55,
mstari wake ni wa
Naomba urudie tena.
haya. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Isaia
Biblia yasya atĩĩ ivukuni ya Isaia 55 mũsoa wa 17, Biblia yasya atĩĩ vai mũio w'onthe ũtũmĩtwe kinyume na kwenda niketha wĩtonya kũkũkita mawĩonĩ ma ũmũnthĩ.
54:17, Biblia inasema ya kwamba hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chako itakayofaulu. Jioni ya leo, kila silaha iliyotumwa kinyume chako
Mũio w'onthe ũtũmĩtwe kĩvathũkany'o naku kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ,
jioni ya leo, usiku wa leo, Mungu anaenda kukupigania.
Ngai nũkũthi kũkũkitia.
Mungu anaenda kuondoa silaha zote
Ngai nũkũthi ũveta silaha syonthe
zilizoelekea kwako.
syonthe ila syelekele vawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwĩai ataĩwe.
Amen.
So tonight we bring your gospel, a gospel that will turn your life around.
Wĩonĩ kya ũmũnthĩ twĩkwete ũvoo mũseo, ũvoo ũla wĩalyũla thayũ waku,
Because God himself gave his life because of us.
nũndũ we Ngai we mwene nĩwanenganie thayũ wake nũndũ waitũ.
Mungu alitoa uhai wake ndiposa ukaweze kuishi.
Ngai nĩwaumisye thayũ wake nĩ kana ũkethe na kwĩkala.
Mtu wa Mungu, mahali ulipo, nakuambia jioni ya leo, mahali ulipo Mungu atakutembelea.
Mũndũ wa Ngai vala wĩ kũtavya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ vau wĩ Ngai nũkũvikia.
Shikilia sana ulicho nacho, usikuje ukaachilia, maana mwovu shetani
Kwatĩlĩla vyũ kĩla wĩ nakyo, ndũkethwe ũndũ wa kũlekya, nũndũ we mũthũku Satani
anakuangalia na ako mbioni ili akaimalize kilicho ndani yako, maana Mungu ameweka mbegu ndani yako
nũkũsyaĩĩsye na nũkũsembanĩtye nĩ kenda akamine kĩla kĩ nthĩnĩ waku, nũndũ Mwĩai nĩũiĩte mbeũ nthĩnĩ waku
na shetani anataka kuangamiza mbegu iliyo ndani yako
na Satani enda ũmina mbeũ ĩsu ĩ nthĩnĩ waku
ili usiweze kufaulu.
nĩ kenda ũkethĩa ũte wa kũkw'a.
Lakini siku ya leo ninawaambia ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni atakupigania, atakuwezeshea kila ambacho kimekuwa kigumu.
Lakini mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩenda ũmũtavya atĩĩ Ngai ũla wĩ ĩũlũ ĩtunĩ akakũkitĩa, nũkaũtonyethya kĩla kĩthĩĩtwe kĩ na vinya kwaku.
Mungu anaenda kukuangalia, na Mungu ameona kilio cha maisha yako, na Mungu anaenda kukubadilishia, itakuwa furaha, maana Mungu aliye mbinguni yeye anatuwazia mema.
Ngai nũkũthi ũkwona, na Mwĩai nĩwonete kĩĩo kyaku, na Ngai nũkũvandĩlĩthya ũkethĩa na ũtanu, nũndũ Mwĩai ũla wĩ ĩtunĩ nũtwendeaa maũseo.
Biblia inasema ya kwamba yeye sio mwanadamu adanganye, bali yeye ni mwana wa Mungu, asemayo inabakia kuwa kweli.
Biblia yĩtwĩa atĩĩ we ti mũndũ akengwe, ĩndĩ we nĩ mwana wa Ngai ũla ũndũ wasya ĩtialaa kwĩtha yĩw'o.
Haleluya!
Amen.
So kila ambacho Mungu amekuahidia,
Kũu kĩla Mwĩai ũkwathĩte
Mungu anaenda kuitimiza.
nũkũthi kuhakikisha nĩwakwĩkĩa.
Amini Bwana.
Mwĩkĩe Mwĩai.
Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake, Biblia inasema ya kwamba hata kama imani yako ni kidogo, ni kiasi,
Biblia yasya ĩla Yesu waĩ na atũme make, Biblia yasya atĩĩ onethĩa mwĩkĩo waku nĩ mũnini, mwĩkĩo waku
yaani kiasi cha mustard seed,
mũthemba wa kavelũ kanini kavalũkaa
imani yako inaweza kuhamisha milima.
nũtonya kũthamya kĩĩma.
Usipoteze imani.
Ndũkasye mwĩkĩo.
Ayubu 14 mstari wake ni wa 7 inasema, maana kuna matumaini kwa mti uliokatwa utachipuka tena, na machipukizi yake haitakatwa na mtu.
Yobu 14 mũsoa wa 6 nase nũndũ ve na mwĩkĩo mũtĩ ũla ũtilĩtwe ũkokĩla yĩngĩ na kũkĩla kwake ũkethĩa mũtekotilwa nĩ mũndũ.
Siku ya leo mrudie Bwana.
Mwĩonĩ kya ũmũnthĩ mũsyoke Mwĩai.
Kama ulikuwa Umerudi nyuma, mrudie Bwana, maana kuna matumaini kwa Mungu.
Ketha nũnasyokete ĩtina, mũsyokee Mwĩai. Nũndũ ve na wĩkwatyo kwa Mwĩai.
Biblia inasema kitabu cha Methali, oh my God, kitabu cha Methali 24,
Biblia yasya ĩvukunĩ ya Savuli. Amen. Ĩvukunĩ ya Savuli mũsoa wa 24.
Biblia inasema ya kwamba there is a friend,
Biblia yasya atĩĩ, ve mũnyanyawa, ve mũnyanya, ve mũnyanya
there is a friend who pretends to be a friend,
ũla wĩvanasya kwĩthwa e mũnyanya, ĩndĩ ve mũnyanya
but there is a friend that is more than a brother.
ũla mũnene kwĩ mwana
Siku ya leo
Kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ
usimwangalie mwanadamu, maana mwanadamu ana mwisho.
ndũkasisye mũndũ, nũndũ mũndũ nũvikaa mwiso.
Mtazamie Yesu, yeye aliyetuanzishia, yeye atakayemaliza.
Sisya Mwĩai ũla watwambĩlĩilye nĩwe ũkatũminũkĩlĩlya.
Alimaliza msalabani.
Nĩwaminie vaya mũkelany'onĩ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ.
Siku ya leo Mungu anakuita, anakuambia njoo mwanangu, nami nitakuponya.
Mwĩai nũkũkwĩta, ekwĩa, "Ũka mwana wakwa, nakwa ngaũvosya."
Maana yeye ni rafiki mwema, maana yeye ni rafiki wa kweli, yeye ni rafiki wa kweli.
Nũndũ we nĩw'o nĩ mũnyanya wa w'o. We nĩ mũnyanya wa w'o. We nĩ mũnyanya wa w'o.
Mkimbilie Yesu.
Mũsembee Mwĩai.
Biblia inasema ya kwamba hata wenye haki wanamkimbilia na wanakuwa salama.
Biblia yasya ona ala mo ma nĩmamũsembeete Mwĩai na maketha me vandũ vaseo.
Ilikuwa introduction tu, tunataka kuanza.
Amen.
Jongeni karibu tukapate.